Kweli kuhusiana na hali ilivyo kwenye wilaya yao, kwenye mkoa wao, kwenye nchi yao. Mheshimiwa Rais hataki Watanzania watishwe kwamba sasa ni kifo. Huu ugonjwa tunaweza kujikinga, tunaweza kuuzuia usienee. Tufanye nini? Nyinyi wataalamu mtatuelimisha, lakini wananchi na wao wakishaelimishwa wazingatie na shughuli zingine ziweze kuendelea. Kuna nchi sasa hivi mtu hatoki ndani kwa sababu walipuuzia yale maagizo. Tunawategemea nyinyi wale wataalamu. Kwa hiyo mkae vizuri kuwahudumia Watanzania watakaoletwa na wasio Watanzania. Lakini kitu kikubwa ni kuhakikisha tunawapa huduma nzuri, tunawatibu, lakini tunahakikisha kwamba we mwenyewe unayetibu huambukizwi wala huendi kuambukiza mwingine, na yule haambukizi mtu mwingine. Ndio maana hapa nje lazima tutakuja kuweka ulinzi mchana na usiku ili hilo tuweze kufanikiwa. Mwingine anaweza kakaa hapa akaona mimi nimepona akatoroka. Mliwaambiaje?
Tuliita mkutano wa hadhara kuwaelekeza jinsi ya kujikinga na ugonjwa na kuwajulisha kwamba kituo chetu kimetolewa kwa ajili ya kuwaelekeza kutokuambukizwa na korona.
Tutakapoanza kupokea wagonjwa hapa, wananchi kwa kweli tutataka wasifike hapa, wataelekezwa sehemu nyingine ya kupatia matibabu.
Sawa.
Nadhani mmeshawaelekeza. Mganga mkuu
Ni zahanati yetu ya Mnyala pale.
mmeshawaelekeza hiyo.
Kwa zile huduma za kawaida watahudumiwa pale endapo tutapata mgonjwa, lakini kwa sasa hivi wanaendelea pale.
Okay, hilo ndio tulikuwa tuliwajulisha. Sawa.
Sasa la mwisho, kama wao umeshatoa elimu, sisitiza hiyo elimu.
Sawa.